Okay, mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, karibu tena katika kipindi cha Love Zone ambapo kwa siku ya leo tuna kapo nzuri ambayo tuko nayo hapa ndani. Tutakwenda pia kufahamu mambo mengi kuhusiana na wao, na katika mambo yao unaweza ukajifunza pia namna gani ya kuweza kuishi katika mahusiano yako wewe mwenyewe binafsi. Kwa kuna mengi ambayo utakayokwenda kujifunza kwa siku hii ya leo. Mimi ni Eric Keyman, ukiniita hivyo inakuwa imekaa vizuri sana. Nipo hapa na kapo ambayo niko nayo hapa ambayo imependeza kweli kweli. Niko na Joshua Sadikieli Mkira Mwene, ukimwita Mkira Kingo inakuwa imekaa vizuri zaidi. Mimi ndo waga napenda kumwita namna hiyo, na ameambatana hapa na mke wake, waga mimi napenda kumwita Mama Angel. Kwa hiyo leo tuko na Baba Angel pamoja na Mama Angel. Je, Baba Angel na Mama Angel katika safari yao ya mahusiano ipoje? Walikutana wapi? Ilikuwa kuwaje? Mpaka hii leo wako hapa takribani miaka 7 ya ndoa yao. Sasa hii miaka yote 7 wamewezaje? Wamewezaje? Sio jambo jepesi. Okay, tutakwenda kuwasikia. Joshua, mambo vipi?
Yes. Bwana, habari ni nzuri zaidi, habari ya kwako?
Ama habari ya kwangu ni nzuri. Karibu sana Gift Online.
Asante sana, nimefurahi kufika pia na nimeenjoy. Nimeenjoy na nafurahi tena kuhojiwa na wewe.
Tumepita nyakati nyingi sana.
Ah, sana kaka, Mungu anajua.
Naona leo mmeambatana na Mama Angel.
Naam.
Mama Angel, mambo vipi?
Mambo poa, niko poa kabisa.
Uko poa kabisa. Karibu sana.
Asante.
Habari yako?
Nansha.
Ula msima?
Kabisa.
Okay, natumaini uko poa sana.
Kabisa niko poa.
Okay, karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Okay. Joshua Sadikieli Mkira Mwene, upo na Mama Angel kwa siku hii ya leo na nyinyi ndo kapo yetu kwa siku ya leo ambapo kuna mengi ambayo tutakwenda kuyazungumza, lakini pia kuna mengi ambayo mtazamaji wa Gift Online TV atahitaji pia kujifunza kutoka kwenu.
Naam.
Namna ambavyo mmeanzisha mahusiano yenu mpaka mkafikia hapa ambapo mpo kwa hivi sasa. Lakini pia mada kuu ambayo tutaizungumza pia kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, ni kuhusiana na pesa ina thamani gani katika mahusiano. Shika hapo, pesa ina thamani gani katika mahusiano? Ni jambo ambalo pia litahusika humu ndani kutokana na namna ambavyo pia mahusiano yalivyo kwa ujumla. Joshua, wewe na Mama Angel mna takriban miaka 7 kwa mimi ambayo ninaijua, pengine labda kuna kabla ya hapo.
Naam. Miaka 7, miaka 7. Yani sisi tulikutana, baada ya kukutana ikupita miezi 5 sisi tukaoana. Kwa hiyo hatukuvurugana sana hapa katikati.
Kwa ni kama miezi 5 tu hapa pap mkaingia kwenye ndoa.
Yani mara baada ya kukutana miezi 3 4 tayari sisi tukasema bwana okay, sisi tunaoana.
Ulijivisha mabomu ndugu yangu, maamuzi magumu muda mfupi, alafu kwa haraka namna hiyo.
Ni
Kitu gani kilikuaminisha wakati kuna watu wanachunguza mwaka miaka hawapati majibu?
Ukweli ni kwamba huna haja ya kumchunguza mtu labda miaka 10, miaka mingapi. Sidhani kama kuna haja. Na endapo ukitambua kwamba kila mmoja na mapungufu yake, ni jambo jepesi tu, ni swala la kufanya maamuzi kwamba mimi.
Lakini unaweza ukafanya maamuzi alafu ukasema kwamba kila mmoja na mapungufu yake, mwisho wa siku ukajikuta umejaa kwenye bomu ambalo likikulipukia baadaye buu.
Sasa bomu kulipuka inategemea. Unaweza ukachunguza kwa muda mrefu, yule mtu naye akatambua unamchunguza, kwa kuna vitu ukashindwa kuvijua mapema. Ukiingia ndani ndio ile unasikia unakufa na pressure. Unakufa na pressure kwa sababu unajiuliza, mbona mtu akuwa hivi? Sasa imekuwaje? Mbona mimi nimemchunguza muda mrefu? Mimi nachoamini kuchunguzana muda mrefu sio ndoa. Hapana. Yaani mjanja mjanja wa mjini unajua kabisa huyu ni mjanja mjanja wa mjini. Unaona? Na kabla ya kukutana na Mama Angel, sio kwamba nilikuwa sipo kwenye mahusiano. Watu walikuwa ni wengi, lakini unajua kabisa huyu mjanja mjanja huyu.
Unaweka pembeni hapo.
Alafu unajua kwenye swala la kuoa pia kuna tofauti moja kwamba kuna mwanamke wa nyumbani na mwanamke mwingine.
Yaani kuna ile tunasema kwamba kuna mwanamke wa kuoa ambaye unajua huyu ni mwanamke ambaye atakayekuwa mama wa watoto wangu na kuna mwanamke ambaye unaona kabisa huyu astahili kuwa mama wa watoto.
kabisa, Yani hiyo ni kwa 100%. Kwa sababu linapokuja swala la kuishi na mtu, hatuangalii sura, tuangalii shepu, sababu sisi huoi sura ya mwanamke. Unaoa mtoto wa mama mkwe ambaye kalelewa kwao. Unakuja kuchanganya watu wawili tofauti ambao kila mmoja ametoka upande wake. Sasa hiyo ni changamoto. Na ukisema kwenye kuoa vijana tunachelewa sana, kwa sababu unaanza kutafuta huyu mama wewe anatingishika tingishika kila kona. Unabidi ujue kwamba kuna siku havitatingishika. Atatembea yeye kama yeye mzima mzima. Itakuwaje? Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba tunaoa akili. Yaani ukioa akili ya mtu mwenye akili ni nzuri zaidi kuliko ukaoa sura afu baadaye akakukuta. Simaanishi kwamba hawafai. Ila
bali unatazama kwenye behavior kwa asilimia kubwa.
Tazama upande wa pili.
Yeah. Na mama Angel, nije tena kwa upande wako. Iliwezaje, yani uliwezaje ukakubali ndani ya miezi 5 tu alafu ukakubali kuingia kwenye ndoa? Pengine kitu gani ambacho ulikiamini kwa Joshua?
Kabla ya kuwa na Joshua nishaikuwa na mahusiano. Na mahusiano yale yalikuwa tofauti kabisa na Joshua. Mimi kwanza nilikuwa nina vitu ambavyo nilikuwa naviangalia kwa mwanaume kabla ya kukubali kuwa na mahusiano naye. Nilikuwa na vigezo vyangu. Lakini pia niliona ni mwanaume anafaa kuwa baba wa watoto wangu. Kwanza alikuwa kwa sehemu fulani alikuwa ni kijana ambaye ni mtulivu. Alikuwa ana ustaarabu wake. Alikuwa na uwezo wa kukusikiliza. Unajua kwenye mahusiano unavokuwa unaingia kwenye mahusiano na kijana, mara nyingine anakuwa hapendi kukusikiliza. Kile ambacho anakiamua yeye anataka kiwe. Yeye alikuwa akiniambia chochote, nikimwambia hapana, subiri, anaweza kusubiri. Kwa sababu kwa kipindi ambacho alikuja kwenye mahusiano kwangu, kwanza alivyoniambia ananipenda, nilimwambia nipe muda wa kufikiria. Kwa kipindi kile chote nilimwambia nipe muda, alinisubiri na wala hakunisumbua. Akiniuliza tena nilimwambia nipe muda, bado alikuwa anaendelea kunisubiri. Vijana wengi sana unaweza kuwa na mahusiano leo, kesho akataka mkutane kimwili. Kwake yeye ilikuwa ni tofauti sana. Kwake yeye ilikuwa ni tofauti sana, hakuwa na hizo njia hizo. Hakutaka kufanya hicho.
Bana, sawa. Imekaa vizuri sana hiyo. Joshua.
Naam.
Pengine unakumbuka siku ya kwanza ambayo unakutana na Mama Angel, ilikuwa ni wapi na ilikuwaje hiyo siku?
Kipindi ninakutana na Mama Angel nilikuwa nimetoka kufanya machokodo. Nikisema hivyo utakuwa unaelewa.
Nakuelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni asubuhi na mapema
Nimetoka kwenye show machokodo. Kwa hiyo nimetoka kwenye show ya program fulani hivi. Wakati naenda nyumbani kipindi hicho nilikuwa ninakaa maeneo ya kwa Wagogo. Kule chini kule Bonite.
Mitaa Wagogo, Bonite kwa chini kule,
Chini tena. Yaani unafika kwa Wagogo afu na chini tena.
Kwa katika pita pita zako.
Sasa mama huyu nilikuja kukutana naye hapa maeneo ya Bonite. Hapo ndipo ambapo nilikutana na mama. Unaona eh? Sasa ubaya ni kwamba nilishasahaugi kama nilishaonanaga naye. Yaani inaonekana hapa katikati tulipotezana kidogo. Kwa hiyo nikawa nimesahau kama huyu mtu
Ushamuona.
Umuona. Sasa hiyo siku nashuka hivi, kwanza akanisalimia. Sasa siku nilikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo sidhani kama hata niliitika ile salamu. Kwa hiyo ile salamu mimi sikuitika. Nadhani kabisa sikuitika ile salamu. Nikaondoka. Siku nyingine tena nikakutana. Kwa hiyo akanisalimia nikamuitikia vizuri. Sasa mwisho wa siku tena nimetoka kwenye show nakutana naye hapa Soweto pale maeneo tu mazingira. Kwa hiyo nikaona anyway, nikajaribu kuongea naye mawili matatu, tukaongea, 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 tukaongea. Basi ndo mpaka ikafika kwenye mwafaka huo bwana sisi.
Sasa hapo ambapo mlikutana kwa mara ya kwanza, ulichukua namba au ilikuwaje? Nataka hapo mwanzoni hapo ilikuwa ni namba ya simu ama ulikuwa unamvizia vizia, alikuwa mawasiliano ilikuwa ni tatizo?
Kaka, kwa kijana yoyote kwenye dunia leo namba ndio jambo la kimsingi kuliko vitu vingi.
Kwa namba ulichukulia Bonite ama Soweto?
Namba nilichukulia Soweto. Namba nilichukua Soweto. Na baada ya hapo sasa nikaanza kumtengeneza kisaikolojia. Mambo. Vipi? Bwana.
Sasa pengine ilikuchukua muda gani kuweza kupata jibu lako ambalo ulikuwa unalihitaji kutoka kwake?
Picha ya kwanza niliyokuwa nayo kichwani ni kwamba nilikuwa nimefanya maamuzi ya kuoa. Maana nilitoka kidogo kwenye mahusiano ambayo yaliniponda ponda,
yani ina maana unataka kuniambia kwamba wakati unaomba namba ya simu hapo hapo akili ilikupelekea kwamba huyu nataka awe mke moja kwa moja?
Nilisema kwamba mimi nataka kuoa. Maana nilitoka kwenye mahusiano kidogo ambayo yalikuwa yanapanda shuka panda shuka mengi, yani kidogo yani nyonge. Ila ndio hivyo bado niko kwa nikawa nimeshatengeneza akili kabisa kwamba natafuta mtu nioe.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo wakati nakuja kwa Mama Angel sasa, kipindi hicho anaitwa Eusebia kama Eusebia, hajawa Mama Angel. Nilikuwa na mawili. Plani ya kwanza akinikubali haraka, natoka, namwacha.
Unamwacha. Kwa hiyo alikusumbua kidogo.
Yani lengo langu mimi sitaki anikubali haraka, sitaki anisumbue sana. Yani tukae hapa katikati, sisi watu wazima. Unajua kabisa kwamba bana hii meli inaelekea Wapi.
wapi.
Kwa hiyo nadhani mpaka kupata majibu ya kupita miezi miwili kama mwezi na siku kadhaa. Yeah. Baada ya hapo sasa kadiri ambavyo tunaendelea kuwa pamoja sasa, nikaona kabisa yes, hapa naweza nikaoa.
Kwa upande wako Maenjo, siku ambayo Joshua anakuomba namba, pengine au kushtuka na kuanza kujiuliza kwamba huyu kaka anataka nini, ama kuna namna ambavyo nawe ulikuwa umeshaanza kumuelewaelewa kabla?
Nilikuwa sijamuelewa. Alivyoniomba namba nilichukulia ni kitu cha kawaida tu kwa mwanaume yeyote kumuomba mwanamke namba ni kitu cha kawaida. Lakini kwangu mimi nilikuwa namshangaa kwa sababu kuna kipindi ambacho tuliwahi kuonana, tulikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa anafahamiana naye. Alikuwa anafahamiana naye tukawa tunasalimiana ile kawaida. Lakini wakati ambao nilikuwa peke yangu, nilipokuwa naenda kazini, ametoka kazini, nikakutana naye, nikasalimiana naye, hakuwa anaitika, alikuwa na simu ana chat. Nikamwona kama mbona kaka sasa ni anadharau sana. Wakati mara nyingine
Ulianza kumuona kama anajisikia fulani hivi.
Anajisikia, ndio kilichonifanya pia nikachelewa sana kumkubali alivyokuja. Nilipokutana naye mara ya pili ndo akaniomba namba ambayo tulikutana sasa Soweto. Ndo akaniomba namba, nikakubali, nikampa namba. Akaanza ile salamu tu kawaida, mambo poa, mzima, ndio. Tukawa tunaendelea hivyo kwa muda kidogo, kama wiki moja. Wiki ya pili ndo akaanza sasa kuniambia, naomba tuonane. Nikamwambia mimi nakaa sehemu fulani. Akaja pale mahali ambapo ninakaa, tukakutana mitaa hiyo nilikuwa nafanya kazi, tukasalimiana, tukaongea, ndo akaniambia ananipenda. Nikamwambia sawa, kama unanipenda sawa, lakini mimi nipe muda wa kufikiria kuhusiana na hichi ambacho umeniambia. Kwa sababu kwa sasa hivi sihitaji kuingia kwenye mahusiano. Nahitaji
Ila ulikuwa ukimwangalia anakushawishi.
Kwa haraka hakuwa ananishawishi kwa kweli.
Ulikuwa unajaribu kutuliza kwanza.
Yani, nilikuwa na maisha magumu sana.
Kwa haraka hakunishawishi. Kwa haraka hakunishawishi kabisa. Kwa the way alivyokuwa.
Kwa hiyo ilikuchukua muda kidogo.
Hakunishawishi. Hakunishawishi, nilifikiria kwanza kwa namna alivyokuwa na alivyo nikaanza, mahusiano hapa.
Ukasema hapa hamna mtu hapa.
Hapa nitapigwa hapa. Baada ya muda sasa alivyokuwa anaendelea kunifuata, nikawa naanza kumwambia, hivi kwa nini napenda kuvaa nguo hizi? Akaniambia, napenda tu.
Hapo bado hujamkubalia hapo.
Bado sijamkubalia. Nikamuona mwenyewe anajiongeza, anabadilisha aina ya suruali aliyokuwa anavaa. Wakati mwingine anambia, mbona unapenda kama kuvaa suruali imeshuka sana huko? Unapenda eh? Mbona kama sio nzuri? Kidogo nikaona suruali inapanda kiunoni. Mwenyewe tu. Siku zinaenda alikuwa anaweka rangi kichwani, bleach. Nikamwambia unapenda eh? Unapenda kuishi kama maisha ya hawa wasanii wanaishi? Akaniambia nimeweka tu kidogo, akanyoa kabisa. Nikaona mbona kama huyu mtu anaelekea. Siku zinavyozidi kwenda anaendelea kuniuliza kuhusu jibu lake, ndio nikamjibu. Nikamwambia sawa.
Kwa hiyo ukaona kama huyu mtu anafaa kuelekezeka basi naweza nikamweleza vizuri kabisa. Okay.
Kama huyu anaweza, nikaanza kumwambia kwamba kitu hichi sipendi na akaacha, basi anaweza kuwa ni mwanaume ambaye tunaweza kufanya kitu.
Kwa hicho ndicho ambacho kilichokufanya mpaka ukaona yes, huyu naweza nikamkubalia na tukawa pamoja.
Kwa kweli hiyo ndo sababu.
Okay. Unakumbuka hiyo siku ambayo mlianzisha mahusiano?
Tarehe? Hapana, ila nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Yaani hiyo siku ndo ulimkubalia ukapiga tiki moja kwa moja kwamba huyu ni wa kwangu. Jumla jumla. Pengine ulipenda ulitii?
Uongo mbaya, sikumpenda wakati ule ule.
Ulianza kutii. Okay.
Nilianza kutii.
Okay. Tunasemaga kwamba mwanaume siku zote huwa anapenda baadaye. Mwanaume anapenda baadaye. Na kinachomfanya mwanaume ampende mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Mpaka hii leo unaona Joshua uko na wewe kwa miaka takriban 7, kipo kitu ambacho umekifanya kikubwa sana. Ndio maana Joshua akaona hapa nastahili kubaki, acha huyu aendelee kuwa wa kwangu. Na ndipo ambapo ukamfanya apende. Mwanaume huwa anaanza kutamani siku zote. Waga sisi wanaume tuko tunaanza kutamani, afu kupenda ni mwanamke mwenyewe anashawishi umpende ama uondoke uendelee na safari yako. Pengine ni kitu gani ambacho unahisi ulimshika nacho vizuri sana Joshua na hatimaye ulikifanya kwake mpaka hii leo kabaki kaonyesha upendo?
Akimaliza kujibu niambie nimsaidie.
Mimi nahisi ni namna ambavyo nilikuwa napenda kuishi maisha yenye future. Namna ambavyo nilikuwa nafanya, kwa sababu kwa siku zote alikuwa ananiambia, napenda namna ambavyo wewe ni mpambanaji, una future, unajua nini unafanya. Napenda namna ambavyo unavyohangaika. Napenda namna ambavyo unajua ni namna gani unaweza kukaa kama binti. Nahisi ndo hicho ambacho alichovutiwa nacho sana kwangu.
Joshua vipi? Ni kweli au ni sura, umbo au ni nini?
Bro,
Kajibu sahihi perfect kilichokufanya mpaka leo kakana?
amepita humo. Cha kwanza ni mtu ambaye ni muelewa. Alafu cha pili sio mtu wa bata. Yeye anajua kuna ile kirudi nyumbani tu mama anakuambia bana twende viwanja. Sasa ikiwa hivyo ni kwamba ukuta leo kina Angel tushawaua na njaa. Lakini jambo jingine, mama anapika huyo. Mama anapika sana.
Kwa hiyo hapo kwenye mapishi ukaamua moja kwa moja huyu
Mama anapika. Mama anapika.
Bana, kwa kwenye mapishi hakika. Bana mpenzi mtazamaji, hii ni Gift Online TV, kapo ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo. Baba Angel pamoja na Mama Angel. Tunazidi kuendelea kuyafahamu mengi kutoka kwao. Pengine Joshua, kuna nyakati ambazo zinapitaga kwenye misukosuko ya maisha mpaka unabaki kujiuliza, hii ndoa mbona ndoano? Wewe kama baba mpaka unafikia mahali sasa huyu mwanamke bora ni mwache hapa ndani akae mwenyewe, mimi niende nikapange nikakae nyumba nyingine nikatafute amani. Pengine kuna nyakati ambazo zimepita katika nyakati kama hizo.
Nyakati kama hizo zinatokea, lakini kwa mimi na Mama Angel, yani mimi ndo nilikuwa na vurugu, yani matukio yote mimi ndo napiga matukio yani. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo wewe ni mtu wa matukio sana kwenye ndoa yako.
Yani hata ikitokea huo yani msuguano mkubwa, ukweli ni kwamba mimi ndo mhusika, mlengwa.
Inakuwa chanzo ni wewe. Chanzo.
Japo tu kuna muda ndo ile kukubali kidogo na kaza, lakini unagundua kabisa Hapa nimepiga tukio. Kwa matukio mengi mimi ndo nimekuwa nikiyasababisha.
Unamalizaje sasa hapo?
Kwanza aishi hivi hivi kwa mbinde. Kwa mbinde yani swala kushangaa mnatoboa wiki pale ya mzungumzi.
Moto unawaka.
Ni changamoto kaka. Ukirudi unaanza kuangalia beseni vipi, kuna kisu karibu hakuna. Mapanga yako ndani yako nje, unakagua unafanya swala la kulala unafunga jicho moja hivi. Hatari. Sababu shughuli unajua ugumu unakuja pale mmepumzika mmelala. Alafu ghafla unashtuka unamkuta mwenzako anakuangalia hivi alafu wewe umetoka usingizini. Kaka hiyo moment ni ngumu sana. Ngumu mno. Unaweza ukahama kitanda mwenyewe.
Mama Angel, kwenye hizo pilika pilika kuna kipindi uliwahi kusema wacha niondoke zangu niachane na huyu mwanaume?
Labda kwa kumwambia tu kwa mdomo, lakini moyoni sikuwahi kufikiria kabisa kuachana naye. Kuondoka kabisa, kama kuondoka.
Ila kwa mdomo umeshazungumza sana, mimi wacha niende nikatafute maisha mengine, Baba Angel mimi hapana.
Kwa mdomo nishamwambia. Kwa mdomo nishamwambia, lakini kuamua kabisa ndani yangu kwamba sasa basi, hapana, sijawahi kuamua.
Kwa ndani ya moyo
Kwa sababu sijawahi kuona kama alishawahi kunifanyia kitu kikubwa cha mimi kutaka kuachana naye.
Bana. Angel amewaunganisha kiasi gani kwenye mahusiano yenu?
Kikubwa sana. Kikubwa sana. Kwa sababu kwanza ule mtoto bwana, nikisema leo niseme niachane na mume wangu, mtoto anampenda baba yake. Mtoto anampenda sana baba yake, hawezi kulala. Kama ukisema baba ametoka anarudi saa 7, mtoto halali. Unakuta kama asipokaa kwenye TV basi atakaa pale kitandani anasubiria mpaka saa baba atakavyokuwa anarudi, amsubirie. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sana nikiwaza hata ukisema kwamba leo mna conflict ya kusema kwamba muachane, unamwaza sana yule mtoto kwamba yule mtoto muathiri sana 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 mtoto.
Atakuwa kwenye hali gani Angel? Lakini wakati huo endeleeni kupiga kinywaji jamani. Taratibu nani?
Inshallah.
Nani kwa upande wako Joshua? Katika nyakati ambazo mnapitia kwenye maisha na namna ambavyo ndoa yenu ilivyo kwa hivi sasa, kuna kipindi mliwahi kupitia ukata wa kifedha mpaka mkaona kabisa kula ndani yenyewe ni pagumu. Wewe kama baba, kwenye hicho kipindi ilikuwaje na tatizo haswa ilikuwa ni nini?
Kaka, kuna kipindi tulikuwa tunakaa Bonite. Huenda maeneo ya Kagera ndio sehemu ambapo tumepikika mpaka ukasikia kichaa. Yaani ilikuwa tu kidogo inafikia hatua sasa umchukue mtoto utafute geti zuri umweke hapo wewe uondoke. Ilikuwa ni wapi?
Bonite.
Bonite, Kagera. Ilifika hatua yani swala la mi mtoto wangu leo ukimpa samaki ni mashuhuri sana kwa kutafuna samaki wenye mifupa. Yani mashuhuri sana. Yani unaweza ukamuogopa kwa sababu huyu mtoto anatoa wapi ujasiri wa kutafuna samaki wenye mifupa hivi? Ila ni kwa sababu ilifika hatua samaki ndio ilikuwa chakula chetu. Ndio utafuta ile samaki wa shilingi 50 50. Yani kwa kifupi hamna mnofu pale, ni miba tu. Kwa hiyo mtoto wangu mimi ana uzoefu mkubwa. Leo nikimuona anakula samaki nasema yes, acha nimlee samaki wakubwa kwa sababu kama pesa ipo, acha mtoto enjoy. Lakini hayo ni mazingira ambayo tulipigika sana. Inafika hatua unapata pesa lakini unashindwa kujua ulipe kodi au familia ile au ununue umeme au ulipe maji. Yaani unashindwa kujua ufanye kipi.
Ufanye.
Ni wakati ambao tumepitia wakati mgumu. Yaani hamna maisha magumu ambayo sijawahi kupitia. Na ule wakati sasa, yaani mimi nasema ule wakati ndio ilikuwa inabidi ndoa ivunjike.
Pengine
Kwamba kama sasa hivi haijavunjika, sijui nitampigia mama tukio gani mpaka ndoa ivunjike.
Pengine kwenye hizo nyakati Mama Angel alikuwa ni mtu wa hali gani, na hatimaye mkaweza kufanikiwa kupita katika engo hiyo? Manake pale kidogo kuna mwanamke ambaye uvumilivu kwake unakuwa shida. Pengine kwa upande wake ilikuwaje?
Alikuwa ni mtu wa kunitia moyo kwamba pengine huu ni wakati wetu tu ambao Mungu ameamua tupite hapa kwa sasa hivi. Na alikuwa anaiona kesho ambayo ni kubwa zaidi. Yaani alikuwa na ile matumaini ya kunionyesha kwamba okay, mimi nimekubaliana na hii hali, twende nayo. Yani kwenye kupuliza kuna mawili, puliza iwake, puliza izime. Sasa kwa hiyo kwa pamoja tulikuwa tunaongeza nguvu kwenye kupuliza ili iwake. Na sawa, Pengine hatujafika tunapopahitaji, lakini unaona kuna sehemu tunatoka.
Mwelekeo upo.
Mwelekeo upo.
Kwa upande wako Mama Angel, hicho kipindi au kutamani kuondoka nyumbani na kusema kwamba hapa palikofikia sasa huyu baba ameshindwa kusimama kama majukumu yake kama baba, kama hali imekuwa ngumu namna hii, bora kila mtu achukue nafasi yake?
Hapana, sijawahi kufikiria na wala sijawahi kutamani. Nilichokuwa ninakiamini ni kwamba neno linasema nyakati ngumu huwaga hazidumu. Na mimi nilikuwa naamini ni nyakati ngumu tu, na kipindi kile ni kipindi ambacho nilikuwa naamini kwamba nilikuwa ni wakati mzuri wa kumjua kwamba niko na mwanaume wa aina gani, niko kwa maisha ya baadaye. Lakini pia kingine nilikuwa ni mama ninayependa kuomba. Nilikuwa namwamini sana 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 Mungu kwamba siku moja nyakati hizi zitaondoka. Nilikuwa mara nyingi sana nachukua muda mrefu sana wa kufunga, kumlilia Mungu na kumwambia Mungu tupe njia ya kuweza kuvuka kwenye kipindi hichi. Kwa sababu kama nyakati nzuri zilikuwepo, nyakati ngumu ni lazima zije. Na kama nyakati nzuri zilikuwepo, Mungu ndiye alizileta. Basi nyakati ngumu hizi pia Mungu ameziruhusu kwa sababu ya kutaka kutujua na kujuana zaidi na kuimarisha upendo. Unajua wakati mgumu, wakati mwingine unaweza ukasaidia upendo kuwepo zaidi, mkampenda mtu zaidi, the way atakavyokuwa anakutreat, the way atakavyokuwa anaona kwamba huyu ni mtu anaweza kunivumilia kwenye kipindi hichi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba sana Mungu nikiamini kwamba hizi nyakati ambazo Mungu aliziruhusu ziwepo kwenye maisha yetu zitapita na zitaondoka.
Pale mahali ambapo tuame hapo kidogo, twende tukatazame kwenye engo ambayo ugomvi unatokea kwenye familia. Najua ni sehemu moja ya maisha. Kama kuna ugomvi basi hapo hamna mahusiano. Joshua anapokuwa yuko kwenye tempa juu, amevimba kweli kweli, na unahitaji amani kuweza kulimaliza hilo, pengine labda we kuna mahali ambapo unakuta ndo umekosea, unawezaje kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida na kulimaliza hilo?
Huyu msosi bro. Chakula. Nikijua nimemkosea, natafuta kitu anachojua, najua anapenda. Anapenda kula. Ninapika kwa ufundi zaidi ya vile ambavyo napika. Alafu akifika tu naanza kuandaa. Alafu mimi naanza kuongea vizuri sana. Vizuri. Yaani uzuri ni kwamba sio mtu ambaye anaweka vitu moyoni. Kiukweli ni mwanaume ambaye akisamehe amesamehe moja kwa moja. Na amenifundisha mimi pia kusamehe sana. Ni mtu ambaye hata akifanya kitu gani, ukakosea kitu kile kile, ukafanya kitu kile kile kesho, hawezi kusema jana ulifanya. Mimi naweza kusema, lakini yeye hasemi jana ulifanya. Yeye akifuta amefuta moja kwa moja.
Jumla jumla. Joshua, kwa upande wako, pindi ambapo unakuwa umefanya makosa, maanake ni mzee wa matukio kweli kweli, umeniambia nyumbani ugomvi unakuwaga mwingi.
Matukio Mimi, yani mimi ndo matukio mengi, yani mimi ndo nayasababisha.
Nakumbuka kuna msala wenu mmoja niliingilia kati, ilikuwa ni mbinde kweli kweli, ilikuwa so mchezo.
Hatari.
Korofi huyu.
Pengine kwa upande wako Joshua, unawezaje kumaliza misala yako kuhakikisha kwamba sasa Mama Angel hasira imeisha, anarudi kwenye amani, upendo unaendelea kama kawaida? Pengine unatumiaga akili gani kuweza kumaliza hii situation?
Acha kwanza lazima upige story sana yani. Kisha mama anacheka. Unaweza kakata wimbo ukacheza mwenyewe ili kikubwa watu wacheke. Sasa pale huu angalia tu kucheka. Unacheza huku unaangalia vipi mama naye anacheka.
Amani ipo.
Kwa hiyo unatafuta staili nyingi, vimbwanga mbwanga vya kumfanya arudi katika ile hali ya kawaida.
Hivi lile tukio la siku ile mlilimalizaje? Manake ilikuwa sio mchezo. Mama Angel yuko kwenye tempa, Joshua ndo vile aelewi, liwalo na liwe.
Kwa la moto. Kaka, ile tukio kama mpaka leo mtu hajapigwa vitu, basi.
Mama Angel vipi, furaha ilirudije? Alifanyaje ukarudi kwenye hali yako? Maana wewe ndo ulikuwa na hasira sana kupitiliza.
Mi ninachoamini hamna mwanadamu ambaye amekamilika. Kama anaweza kufanya mazuri na mabaya pia anaweza kufanya. Kama anaweza Akafanya kitu kwa usahihi, basi kukosea kupo.
Kupo.
Na nilichokuwa naangalia ni mume wangu, ni mume tena wa ndoa na ni baba wa watoto wangu. Kwa hiyo pale ambapo anapojua kwamba amekosea na akajishusha, hakuna budi kumsamehe. Lazima ningemsamehe. Na ninachojua pia nampenda. Ni mume wangu na ninampenda, basi hata kama nina hasira kiasi gani, lakini wakati mwingine ni lazima kusamehe.
Hasira ziishe. Furaha iendelee na amani itawale ndani ya nyumba. Bana, mimi nimefurahi kukutana na nyie kwa siku hii ya leo. Baba Angel pamoja na Mama Angel. Pengine kuna chochote cha kujazia katika matukio yenu, ndugu yangu Joshua, labda ambalo nimelisahau?
La kujazia hakuna. Lakini tu ni kwamba vijana wa kileo lazima watambue kwamba misuguano ipo. Yaani mnapokaa watu wawili, misuguano lazima iwepo. Kwa ni akili sasa inahitajika kwenye kutatua ile migogoro inapokuja. Sababu inapokuja inakuja na upepo mkubwa. Yaani lolote pale linaweza likatokea muda wowote. Kwa sasa lazima watambue hilo. Na hiyo najua ndo inawapa hofu.
Kwa hiyo unawashauri vijana wenzako waoe kama wewe?
Waoe mapema. Mimi nimeoa nikiwa mdogo sana. Yaani mimi wakati naoa kwa mdogo, hata familia huenda inajifikiria, bwana atatoboa kweli.
Nakumbuka ilikuwa 2017 18 kama sijakosea. 17.
Kwa hiyo familia inauliza, Na wakati huo mimi mwenyewe tu maisha yangu bado yalikuwa hayajajiweza. Alafu naoa. So ni picha tu ambazo tunapogo nayo. Ila tunachoamini ni kwamba njia moja ikifunga nyingine inafunguka, mnazidi kusonga mbele.
Manjo, Joshua akirudi nyumbani bila pete ya ndoa inakuwaje?
Ataniambia tu amepeleka wapi.
Pengine neno lako la mwisho kwa kuwaambia wakina dada ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa.
Cha kuweza kuambia wanawake wenzangu au wakina dada ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa, cha kwanza, Mungu kwanza. Cha kwanza kabisa Mungu kwanza, maana Mungu ndo mwanzilishi wa swala zima la ndoa. Cha pili, walioko kwenye ndoa wanapita kwenye misukosuko au chochote. Shetani hapendi kuona mahusiano wala ndoa, kwa sababu pale ndio uumbaji wa Mungu ndipo ulipo. Wanapaswa sana kuomba, kwa sababu neno la Mungu pia linasema kwamba tutawalinda wanaume zetu kwa maombi. Sisi ndo tunapaswa kusimama kuombea wanaume zetu ili wakae kwenye mstari ambao ni mzuri. Kwa hiyo kikubwa sana wanachopaswa kukifanya kuomba, magoti, magoti kuliko kupambana. Kupambana kimwili haijai kumsaidia mtu kitu chochote, ila maombi yanaweza kumsaidia mtu kwenda hatua nyingine. Kwa sababu wanaume wanaona sana. Nyie mmebarikiwa kuona, mnaangalia.
Bana, shukrani sana, nimefurahi kukutana na nyinyi. Neno la kichokozi Joshua, tungerudi 2017 kabla ya ndoa. Ndo hivi sasa unapaswa kufanya maamuzi. Je, ungeingia kwenye ndoa?
Kabisa. Kwa mama hapa? Kabisa. Ningeoa tena.
Kwako Mama Angel, tunarudi 2017 leo hii. Tata, unafanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa au kutokuingia, ungeingia kwenye ndoa?
Ningemsumbua kidogo, lakini ningeingia.
Bana, shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV kwa kutufuatilia vizuri sana katika kipindi cha Love Zone. Tukutane tena wakati mwingine. Mimi ni Eric Keman, nilikuwa na kapo hapa nzuri, Baba Angel pamoja na Mama Angel. Mtangazaji yule Joshua Sadikeli Mkiramwene, ukimwita hivyo inakuwa imekaa vizuri zaidi. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.